Majina yangu naitwa Doto Gabriel Sangwa Olafson, ni mkurugenzi wa Deesbridal Entertainment na mwandaji wa Miss Kilimanjaro. Leo tumekuja hapa KIA, tulikuwa tuna ugeni mzito sana wa mrembo wa dunia Miss World Vanessa amekuja nchini kwetu Tanzania, ambapo atakuwa Arusha, ana activities mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo kama mwandaaji leo nimeleta Miss Kilimanjaro kuja kumpokea na pia ku exchange ideas na pia kufahamiana, na of course tupo kwenye hii activities ya huu ugeni mzito ambapo kesho tutakuwa Arusha kwa muda wa siku 3. Wito wangu kwa jamii ni kwamba kama Miss World Vanessa ameweza kutoka Mexico na kuja kwetu kuja kutoa support, kuelimisha vijana hususan mabinti na kutoa mchango wa masuala ya mapedi na afya nzima ya uzazi kwa mtoto wa kike. Basi napenda ujumbe huu tufundishe, yani ujumbe huu ama ugeni huu utuhamasishe wadau mbalimbali, jamii, wazazi, makampuni kushirikiana pamoja na vijana hususan mabinti, kushirikiana na sisi waandaaji wa mambo ya urembo, ambapo tuna maambasada wa mamisi wetu kwa kufikia mabinti, kutoa mchango mbalimbali wa hali na mali.
Naitwa Ansila Mushi, ni Miss Kilimanjaro 2018, ni Miss Northern Zone 2018, pia ni mshiriki wa Miss Tanzania 2018. Kweli ni ujio mkubwa sana ambao haukuwahi kutokea ndani ya Tanzania. Kweli tumeenjoy sana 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 na tumemkaribisha kwa furaha kubwa sana. Urembo ni ajira, urembo ni heshima. Wazazi waweze kuwaruhusu watoto wao waweze kushiriki mashindano haya ya urembo, maana watapata fursa nyingi sana sana, na kuna fursa nyingi sana. Waondoe mawazo potofu wanaosema kwamba urembo ni uhuni.
Kwa majina naitwa Catherine Emmanuel, ni Miss Kilimanjaro 2017. Pia ni ambassador wa Akadi Lounge Arusha. Kama tulivyoona leo tumepata ujio mkubwa sana hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza Miss World amefika hapa, tumempokea na amekuja kwa lengo zima la kusambaza pedi mashuleni. As tunavyoona watu wengi wanachukulia kama urembo ni uhuni, wazazi wengi wanawakataza watoto wao kushiriki, lakini urembo ni heshima, urembo ni ajira. Tunavyoona Miss World ametoka kwao, amekuja Tanzania kwa ajili ya kusambaza pedi, kuwasaidia watoto wa kike ambao tunavyojua watoto wa kike wengi wanashindwa kuendelea na masomo wakiwa kwenye siku zao za hedhi. Kwa hiyo tunaamua kutembeza vitambaa hivyo mashuleni ili waweze kuendelea na masomo.